Binadamu kishafanya kiapo, lazima ukitimize. Ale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  Silanka, hazina yangu Silanka, hazina yangu Silanka.
Habari yako Muna wao?
Muna? Mbona mimi sikujui?
Huwezi kunijua. Mimi najua wewe unamfahamu Zulea, lakini mume wa Zulea ufahamu. Wewe tulia hapo hapo. Muna wao, nimekuja kitofauti sana. Inawezekana ikawa unifahamu. Kama ulishawahi kusikia jina Juma kwenye mpango wenu, ndio mimi sasa. Nataka uniambie Zulea yuko wapi? Sijakuja kufata kitu kingine chochote kutoka kwako zaidi ya kujua Zulea yuko wapi.
Wewe babu, mpango sisi tushachana, nishachana nao kitambo mbona mimi?
Wewe unanichukuliaje wewe? Unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Sikiliza. Sikiliza nikwambie dogo. Unasikia? Nakutoa kwa meno lako sasa hivi. Tulia kama moja. Nakutoa kwa meno lako sasa hivi.
Bro, mpango sisi tushachana nao bwana. Ujue kisu hicho unajua?
Unasemaje? Unasemaje? Unasemaje?
Kisu hicho.
Unasemaje? Zulea yuko wapi?
Huo mpango sisi tushachana nao.
Zulea yuko wapi?
Huo mpango bwana muulize Latifa bwana.
Latifa.
Ndio sasa ni issue nzima katupanga Latifa, hadi mpango ule wote kaupanga Latifa, sisi ndo katutuma Latifa tukaja kumteka demu wako. Kwa hiyo kamuulize Latifa demu wako kampeleka wapi? Mimi sihusiki na huo mpango bwana. Mimi nishaachana nao kitambo tu.
Kwa hiyo nataka kuniambia Latifa yeye ndo amewatuma nyinyi mteke Zulea?
Ndio.
Latifa?
Babu, nishakwambia Latifa bwana. Latifa ndio kila kitu. Na hadi tumemteka. Yaani Latifa kila kitu, mpango mzima anajua Latifa. Kwa hiyo issue na dili na Latifa kuhusu demu wako. Sisi tena hatujui. Huo mpango nishaachana nao kitambo sana yani. Hadi nimesahau.
Sikia nikwambie. Haijalishi Latifa amehusika, haijalishi wewe umehusika, lakini Zulea likimkuta lolote amezurika kwa namna moja ama nyingine. Msikia hiki kichwa hiki. Wekeni kichwa hiki, kichwa hiki. Kichwa hiki. Bravo wewe. Ole wenu. Ole wenu. Asi nimeshakujua mpaka nyumba unayokaa, yaani umekwisha. Omba Mungu Zulea awe mzima. Omba Mungu Zulea awe mzima. Yaani huo mpango wenu mmeupanga, msitegemee kama mtakuwa mmefaulu.
Huwezi kuamini Duli. Nikikwambia huwezi kuamini.
Nisiamini vipi? Yaani sijakuelewa. Unajua muda wote nakufuatilia nyuma nyuma nakukimbilia, sikuelewi, yani uko mbio mbio speed. Siamini nini?
Huwezi kuamini. Mimi nimekutana na yule binti na kibano nilichompa nimempa kibano kitakatifu, kaniambia kila kitu. Nikikwambia Duri, you don't believe that. You don't believe that.
Unanichanganya. Hem, niambie kwanza hilo swala. Swala gani tena Juma? Imekuwaje tena huko?
Duri, mtekaji wa mke wangu ni Latifa.
Tifa huyu huyu unayemjua mimi.
Latifa yule rafiki yangu mimi. Latifa, Tifa. Yeye amewalipa pesa yule binti na mwenzake, inasemekana walikuwa kwao vijana wawili. Kuna huyo mwingine simjui, lakini yule binti anaitwa Munawar. Wamepewa pesa waje wamteke mke wangu, wampe kibano, wamtese eti kwa sababu ya mapenzi. Kwani mimi na Latifa tulikuwa tuna mapenzi yoyote ndugu yangu? Mimi na Latifa si marafiki tu. Ina maana urafiki wangu mimi na yeye uwe sababu ya kuniharibia mahusiano yangu? Hebu haya, sasa hivi mimi na Zulea sijui alipo, Zulea sijui katika hali gani.
Yaani nikwambie tu kweli kama ulivyosema kwa hili mimi siwezi kuliamini. Sasa inakuwaje Tifa amteke mkeo? Yaani inakuwaje? Mapenzi gani hayo Juma? Kwa hiyo ikawaje sasa umemfanya nini tena sasa Tifa?
Mimi yule dada alivyoniambia nikamwambia sawa, hamna shida, ila mimi sikufichi. Ili swala nitalifuatilia. Ili swala ninavyokuambia hivi nitalifuatilia tena taratibu mpaka nitalipatia majibu. Siwezi kuliachia kitu. Duri, wewe mwanangu, wewe na ratiba zako.
Utazidisha matatizo sasa Juma, hebu elewa. Ili swala wewe waachie serikali. Mbona hutaki kuelewa Juma?
Serikali yetu naijua mimi Duri. Nina uzoefu na matatizo ya hapa. Siwezi kuruhusu, nitafanya hii kazi mimi mwenyewe.
We Juma.
Ukikiuka, ukibatilisha, ukipindisha, utazuru wengi.
Tifa, mamangu umeshakosea sana kwa ulichokifanya.
Kiapo, kiapo,
Hakikuwa sahihi. Angalia sasa hivi matatizo yameongezeka.
kiapo,
Tifa, unatafutwa kila kona.
kiapo,
Unashangaa? Tifa, umekuwa wanted sasa hivi.
kiapo,
Juma anakutafuta na vituo vyote vya polisi unavyojua vya hapa Dar es Salaam vina taarifa yako.
kiapo,
Yaani mimi Juma ndo ananichukia kiasi hicho?
Sio kukuchukia tu. Juma amesema akikukamata, ukishakaa katika mkono wake, uhai wako utakuwa juu yake. Tifa, mimi ushauri wangu kwa sasa hivi, naomba uondoke mama katika huu mji. Tena uende mbali usionekane. Maana Juma akikuona si itakuwaje.
Juma. Lakini Abdul, wewe mwenyewe unajua tulivyokuwa tunaishi na Juma. Mimi nampenda Juma. Nimefanya yote haya kwa ajili yake. Nampenda. Upendo ndo umenisababisha nifanye yote haya. Juma.
Tifa, ulikosea sana unajua. Tena sana.
Usiseme hivyo Abdul. Wewe ushawahi kupenda wewe? Ushawahi kupenda? Sawa. Mimi nitaondoka. Nitaondoka na sitarudi tena hapa. Nitaondoka. Lakini sikufanya hivi kwa sababu mimi ni mtu mbaya sana, labda kwa sababu tu ya upendo. Mimi naondoka.
Ndio uende.
Na sitorudi tena hapa.
Tena uende mbali kwa sababu sasa hivi wanaamini wewe kuwa ni jambazi. Tena jambazi mkubwa. Tifa, tena majambazi wale wanaotumia silaha. Na hili tatizo hata mama pia mwenyewe analipigania sana.
Mama,
Ndiyo, Mama Samia analipigania sana kuhusu nyinyi majambazi. Tifa, naomba uondoke. Tifa.
Mimi nampenda sana Juma. Nimefanya haya yote kwa sababu ya maumivu ya moyo. Moyo wangu nampenda sana Juma. Lakini sawa, hamna shida. Mimi nitaondoka hapa Abdul. Nitaenda mbali. Na sitorudi tena hapa.
Nitaondoka Abdul. Hataniona Juma wala mtu yoyote ule, kwa sababu siko tayari kuona Juma akifurahia mapenzi na mwanamke mwingine yoyote ule. Siko tayari.
Zulea shemeji yangu. Unajua nyumbani hapa sisi palikuwa palaliki wenzio. Yaani usingizi ulikuwa upatikani, hatuwezi kulala. Vyakula vilikuwa vipiti kwenye makoo yetu. Muda wote tunawaza. Muda wote tunafikiria upo wapi? Unafanya nini? Mimi nimetoka kijijini mbio mbio, nimekuja hapa kwa ajili yako. Nimekuja hapa we haupo. Nimechanganyikiwa zaidi. Sasa hebu fikiria mimi nilivyochanganyikiwa hivi. Hebu fikiria Juma amechanganyikiwa vipi? Amechanganyikiwa namna gani? Unajua Juma namna anavyokupenda. Juma anakupenda wewe. Haambiliki, hasikiki. Sasa muda wote upo hapa nyumbani. Sasa hebu tuambie, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi Zulea? Alafu kibaya mimi nimekukuta hapa unaingia nikasema mashallah mke wetu karudi. Lakini umerudi tena upo hivi. Yaani hapo ndo unanichanganya zaidi tena. Yaani ndo unanivuruga kabisa kabisa kabisa. Hebu niambie ulikuwa wapi Zulea?
Eti mke. Una mke kama mimi wewe?
Nasemaje?
I'm so sorry, my dear sister. I know how much you love me, but I can't. I can't. My dear sister, najua nitakuwa nimekuacha kwenye kipindi kigumu sana na chenye maswali mengi, lakini sikuwa na chaguzi lingine. Ninaondoka, ninaenda kuishi mbali, na hii yote ni kwa ajili ya kunusuru amani ya moyo wangu, lakini pia na kuepuka kesi niliyoitengeneza kwa mikono yangu mwenyewe. Nisamehe sana sister kama nitakuingiza kwenye hatia yoyote. Nilikuficha, nilifanya pasipo kukushirikisha. Ukweli ni kwamba mimi ndiye niliyemteka mke wa Juma, nikishirikiana na magenge ya kihalifu kwa dhamira ya kutetea penzi langu kwa Juma. Ninaondoka, usinitafute. Nitakutafuta mimi mwenyewe kwa sababu hata mimi sijui ninapoenda. Ni mimi wako kipenzi chako, Latifa.
Nihurumie, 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 moyo nihurumie, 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 moyo nihurumie.
Eh? Yaani mimi naongea tena, nimeongea maneno mazuri kabisa afu unanishushua, si ndio? Hivi unajua Zulea, ulivyoingia hapa yale maneno ulionijibu kwa hekima na busara zangu nikayaeka. Sawa? Nikasema huenda labda, na ndio maana uliona nilikapita hapa nikaenda kukaa pale. Lakini nikaona hapana. Yule ni mke wetu, ngoja nikaongee naye. Lakini tena unanijibu hivi. Wewe una nini? Kwa hiyo kwa sababu wewe na Juma mnaelekeana umri, basi unahisi na mimi umri, mimi na wewe tupo sawa, si ndio? Eh? Unahisi tupo sawa?
Sasa we chonga hapo, ukichoka nenda kalale.
Unasemaje? Unasema